Nialike ndugu yangu Mheshimiwa Tolgos ambaye ni jirani na nilikuwa kwake jana, tulienda kanisa kule Elgeyo Marakwet. Asante sana.
Bas, asante sana ndugu yangu ambaye ni jirani pia. Your Excellency Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga, Governor wa West Pokot ambaye pia ni party leader wa KUP, Professor Lonyangapuo, Governor Oparanya kutoka kule Kakamega, waheshimiwa kiongozwa na Mheshimiwa Pkosing, Mheshimiwa Junet, Mheshimiwa Senator Poghisio, waheshimiwa wote, wananchi wa West Pokot, chamgei, Karam. Bas, nafikiri Your Excellency Right Honorable Baba, mimi niko na furaha tukiwa leo hapa West Pokot. Wakati tulipanga mkutano ya Azimio la Amani Umoja kule Eldoret, tulikuwa tumepanga tuwe na kaunti ya West Pokot na zile kaunti zingine. Wakati tulipanga, Papa akaniambia mambo ya West Pokot tuweke kando, kwa sababu kwake West Pokot is a special county. Na leo nilikuwa na wasiwasi kidogo, nikafikiri labda West Pokot watafungiwa nje. Kumbe nyinyi mlijipanga na baba zamani. Na sisi tumekuja hapa, hata jana tukiwa na Governor Lonyangapuo, niliambia aongee na watu wangu kidogo ndio washike network. Na nafurahi leo tuko na kina Komen hapa na wengine, tutarudisha report kule nyumbani, kwa sababu nimeona hapa Pokot nyinyi mnapanga karibu mwaka 50 mbele. Sisi tunaangalia tu kuanzia nafikiri 2013, 2017 nyinyi mlikuwa mmemulika wapi? Na mimi nikiwa hapa, nyinyi mnajua mahali sisi tulikuwa na kina Pkosing na wengine. Mimi baba, wakati nilitetea kidogo nikasema mambo ya ile damu ya Arror na Kimwarer iangaliwe, nilitolewa mbio sana. Na wakati nilitolewa, baba alikuwa mmoja ya wale ambao waliongea wakasema hizo damu zijengwe. Kwa ruhusa ya president wetu His Excellency Uhuru Kenyatta, akaniruhusu nifanye kazi na baba. Na mimi ndio nilikuwa kiongozi wa kwanza katika eneo hili ambaye kuna watu wanasema ni bedroom yao kualika baba. Simulisikia baba alikuwa Elgeyo Marakwet. Baada ya hiyo baba alipoteza rafiki yake moja ambaye anaitwa Kazenge kule Kerio Valley. Na wakati baba alikuwa anapanga kuja huko, nikaambiwa na watu wa security kule kwamba Kerio Valley sio safe kwa baba kuja huko. Nikawauliza, ile issue tunakuanga nayo Kerio Valley ni kati ya Marakwet na Pokot, si ni kweli? Na nikawaambia 2013 Pokot walipigia baba kura mingi. Na Pokot wakisikia baba amekuja Elgeyo Marakwet, si wanajua amani imefika. Baba alikuja akakaribishwa. Wakati huo mimi nilikuwa naambiwa wewe kama Tolgos utakuwa opposition 2022. Nikawaambia mimi sina shida, afadhali hata kama siku hiyo baba atakuwa opposition leader na mimi nikuwe karibu na yeye na ananiheshimu na ananichunga, afadhali niwe opposition kuliko niwe serikali ambaye nadharauliwa. Lakini wale watu walikuwa wananiambia mtu wa opposition, sasa hivi wananipigia simu wanasema karibia baba zaidi, nyinyi ndio mtakuwa serikali. Watu wa Pokot, tutakuwa serikali ama tutakuwa nje? Hebu mnionyeshe kwa mkono. Na sisi tunawaambia wale, najua Mheshimiwa Junet wewe huwa unawalima sana, kwa sababu hao ni mandugu zetu na tunajua roho ya baba, si ni kweli? Kama kuna mtu angekuwa na hasira zaidi Kenya hii, ule ambaye amedhulumiwa zaidi Ni nani? Kama baba angekuwa na hasira na angekuwa na hiyo roho ya kusamea, angekuwa na uhuru leo. Kwa hivyo tunawaambia hata hii maneno tunaongea mingi ni ya siasa kuomba kura, lakini baba akiwa president pia hao watakuwa pale kwa kona na tutawachunga wote, si ni kweli? Na kuwachunga ni kupitia hii maendeleo. Mimi nashukuru sana na nafikiri watu wa Marakwet, kwa sababu Elgeyo Marakwet wanasikiza. Profesa aliwaambia jana wasikize radio leo, wasikie vile Pokot wamefanya nini, wamejipanga. Mimi ningeomba tu baba, ile positions wameomba ile ya ministers ama ya CSS, ile kitu ambayo itasaidia sisi watu wa region hii, vile Museveni alifanya akaweka ministry ambaye inashughulikia watu wa fugaji pande ile, pia sisi tukuwe na hiyo ministry. Kama utaweka Mpokot akuwe minister hapo ndio achunge sisi tukuwe na amani, si itakuwa sawa? Kwa sababu watu wetu ni watu wa bidii. Ile kitu tunataka ni nini? Amani. Na leo tuko katika azimio la tukiwa na umoja tutakuwa na nini? Tutakuwa na amani. Kwa hivyo, na mliona Eldoret vile ilikuwa. Ile kitu tu mimi nimeomba hao watu wetu. Mnajua sisi wafugaji tunakuanga na hasira mingi, si ni kweli? Na tumesema ndio tukue na amani post election ya 2022. Tunataka kila mtu alete emotions ikuje wapi? Hata sisi wakati tulikuwa tunaona tunafinywa, tulikuwa na hasira, tuleta hasira chini. Kwa sababu kura ikihesabiwa na baba akuwe rais, hatutaki mtu alete kelele, si ni kweli? Kelele inaletwa na hii hasira tunapandisha, tunaamini sana mtu wetu ndio ata, sio hivyo. Na mimi nafurahi wakati niliingia hapa baba, nilisimama pale kwa sababu kuna mzee alikuwa naomba, pia mchungaji akaomba, si ni kweli? Mnasikianga wale wanasema ati hao wako na wananchi na Mungu. Wanasema ati baba ako na deep state. Kwani hii maombi tuliomba, tunaomba ule Mungu moja hao wanaomba? Si tunaomba Mungu moja? Na hao watu wamekaa hapa ni watu ama ni deep state? Si hao ni watu? Kwa hivyo kila mtu wako na watu, kila mtu wako na bidii yako. Na mimi nashukuru sana Bwana Kamanda na watu wa mlima. Tunaambia baba sasa hapa West Pokot alikuwa na kura. Si mtaongezea ikwe mingi. Trans Nzoia tulikuwa juzi, tunaona kura ya baba inaenda wapi? Huko mlima kura ya baba inaenda wapi? Kwa hivyo mumesikia kura ya baba huko Coast imepungua ama bado iko? Na Nyanza, Oparanya atatuambia kama Western imechukuliwa. Tulikuwa tunaambiwa Central locked, Western locked, tukaambiwa hata Kisumu locked. Sasa mnaona vile mambo iko. Mimi sitaki kuongea mengi, leo nimeleta macho nione. Na mimi naomba mandugu zetu wale majirani pande ile, mueneze hii habari njema iende upande wa kwangu, na mimi nitaomba baba, baada ya hiyo nitapanga pia mkutano kule Elgeyo Marakwet. Na naomba nyinyi watu wa Pokot siku hiyo mkuje. Na kwa chama ya KUP, mimi nashukuru sana profesa. Jana alipata aspirants, tulikuja tu mkutano karibu mita 5 kutoka mpaka ya Pokot, na tayari kuna aspirants wa chama ya KUP. Sasa naomba ukuje ufanye mkutano Iten, uende kule Chepkorio, uteremke upande wa Kerio Valley huko Chesongo, Tot, ukuwe na watu. Na wacha niwaambie hii mambo ya wheelbarrow, mahali mambo itaharibika. Si mnajua wheelbarrow za siku hizi ni zile mguu ya mbele inatoka haraka. Siku yenye mguu ya wheelbarrow itatoka ni wakati wa nomination itaisha. Watu watalia. Na sisi tumeambia kwa ODM nyumba ikue pana, si ndio? Watu wa KUP nyumba ikue, na sisi tunakaribisha hao wote wakuje wapi? Tukiwa wote nyuma ya baba, si ni kweli? Haya, wangapi wanasema baba State House? Nikisema harambee tunasema baba State House. Harambee! Harambee!
Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana. Nataka sasa niite Governor Oparanya. Oparanya alisoma shule hapa.